Uzinduzi wa Niuweza TV umefanya ili anga lote la Arusha pamoja na Tanzania, lakini si tu Tanzania, Afrika Mashariki, ukichana Afrika Mashariki, Afrika zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, limekuwa linatema upako tu. Watu wengi sana wametokea kwenye uzinduzi wa Niuweza TV. Nimekutana na mama, lakini bado Yesu anakufanya unaonekana dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina sana kutoka Karatu eh.
Amen. Ndiyo.
Sasa tutaongea. Nimekutana na brother pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kaka Afrika.
Kaka Afrika, Babu Star. Yes.
Sawa, hapa hapa Arusha.
Yeah, Njiro hapo.
Njiro.
Yeah.
Nice. Umetokea kwenye uzinduzi wa Niuweza TV. Wewe umeipokeaje Niuweza TV mara tu baada ya kusikia kwamba kuna kitu kinakuja?
Niweza TV nimepokea fresh sana. Yaani nimejisikia vizuri. Tamasha limeenda fresh. Yaani nimejisikia vizuri kwa sababu ni moja ya hatua ambazo tulikuwa tunazihitaji pia.
Yes.
Hivyo.
Wakati unahudumu pale mbele, kitu gani ulikuwa unakisikia kwenye moyo wako?
Nilikuwa na feel too happy, yani na feel fresh nini hivyo yani.
Okay.
Eh.
Sawa. Mama all the way kutoka Karatu. Niuweza TV wewe umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri sana. Kwanza limenikumbusha jambo ambalo Bwana amenitendea kwenye maisha yangu.
Jambo gani?
Naweza nikasema mimi ni uzao wa TV.
Okay.
Nilikuwa nikiwa binti nafanya kazi baa.
Okay.
Nimesema hivyo nashuhudia ulimwengu kwamba nilikuwa nafanya kazi baa na sio mahali pazuri, lakini siku moja asubuhi kwenye baa huwa tunafunguliaga TV.
Okay.
Tunafungua TV asubuhi, hatuweke mzigo, huwa tunaweka habari za Yesu Yesu kwenye tunadeki, tunafanya usafi. Lakini nilisikia ujumbe kwenye TV. Huu ujumbe ukanifanya mimi, nakumbuka ulikuwa ni wimbo wa mtumishi wa Mungu Sedekia.
Okay.
Nikawa nimesikia habari kwenye TV ikiniambia nilikupanda mzabibu mwema, mbona umegeuka mzabibu mwitu? Lilinisumbua sana nikiwa muuza baa mpaka nikaja kukutana na Yesu. Kwa hiyo ninaikubali na ulimwengu utamjua Yesu kupitia online TV.
Okay, kupitia historia yako ambayo umeizungumza, unaikubali lakini pia unaamini ulimwengu utaokoka kupitia ETV.
Ninaamini kwa sababu kuna watu wengine hawafiki makanisani, wanakaa na matatizo yao nyumbani, wengine wanakutwa kwenye baa, wengine wanakutwa barabarani akiwa amepanda gari, akifungua tu website yake ataikuta, atakutana habari za Mungu.
Okay. Amen, amen.
Ninajua hata kama alikuwa hana mpango, akikutana na Injili, maana ataifuatilia, baadaye neno la Mungu litapandwa na litazaa.
Brother, nataka uongee. Yes, uongee neno moja mawili au sentensi nzima ambayo ina ujazo kuhusiana na vijana kumkumbuka Muumba wao.
Ya, kweli vijana tumeambiwa ni vijana ni wenye nguvu ambao tunaweza tukauteka ufalme, si ndio eh?
Yes.
Sasa mimi nawaambia vijana wote yani ambao hawajaokoka, kwa Yesu kuna raha sana eh.
Okay.
Kuna raha sana. Yaani akija kwa Yesu hata baki kama alivyo. Kama ulivyokuwa unamkumbuka yule pastor alikuwa anaongea pale.
Yes.
Ametoka sehemu ambapo yani alikuwa haamini kama atatoka, lakini ametoka na sasa hivi yuko vizuri vile.
Yeah.
Kwa hiyo nawaambia vijana wote waje kwa Yesu. Hivyo.
Amina, amina, amina. Mama, nataka uongee na akina dada wote, uongee pia na wasichana kuhusiana na jinsi ulivyokombolewa na TV, alafu hapo hapo uunganishe na Niuweza TV jinsi gani itawakomboa.
Naomba niongee na wamama, maana mimi nilikuwa mzee na sasa ni kijana.
Okay. Amen.
Na kwenye andiko Biblia linasema kwamba mtumishi wa Mungu anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini mimi nilikuwa mzee na sasa ni kijana kwa sababu ya Yesu amerejesha ujana wangu. Picha zangu za zamani ukiona kabla sijampokea Yesu haikuwa hivi na hutatamani.
Okay.
Nina miaka 42 na na watoto 6, lakini Bwana amenifanya upya.
Amen.
Kwa hiyo ninawaambia wamama, njoeni kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha.
Sawa, hizi zote zimeunganishwa kwamba kwa Yesu kuna raha. Unasubiri nini mtu wa Mungu? Subscribe pale, alafu njoo humu ndani ukutane na Yesu na mimi nitakuponya. Nashukuru, nashukuru.
Amen.